Tunapata na chai na nini kila kitu, wote watu watatu. Basi poa. Sometime moja ile 200 nageuka kwanza faster, nawaponesha wanangu kwanza wakae makodini na makusamia na nini tena. Wao wanangu nawaaga pale na bibie tena namwaga na tena road. Umenisoma vizuri? Basi kawa ndo mchezo huo huku sasa namuguza mwanangu huyu anaendelea vizuri. Basi sasa siku moja nipo zangu pale Mafalala. Niko pale Mafalala, wameingia maomboi. Wameingia maomboi
Wawili.
wawili.
Mm.
Wale maomboi wawili wote wanaitwa Omari na mwingine anaitwa Omari.
Mm. Mm.
Sijui umesoma vizuri. Huyu Omari na mwingine anaitwa Omari. Yule omboi mwingine Omari wa kwanza yule ananiambia bwana, mimi nataka niende Cape Town.
Mm.
Yule omboi mwingine yeye anataka aende Joburg.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri? Nikamwambia sasa nyinyi maomboi sikiliza. Hapa mmeingia Sidadi na Grand, au sio? Hapo stori ulizozisikia nyuma, sijui ulizozisikia kwa wanao, kwa machizi wako, au stori ulizozisikia vijiweni kwenu kwamba wewe sijui huko sijui njiani sijui hivi, angalia usimwamini mtu utaibiwa safarini sijui nini na nini.
Mm. Mm.
Hizo stori kwanza hapa ziweke pembeni. Hapa umefika mikono salama.
Mm. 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 Naanza kumpanga kwanza,
Naanza kumpanga sasa.
nampa saundi.
Mimi sometimes moja niko nawapokea wanangu mabaharia yani fresh na anaingiza fresh nampa sound na mpanga.
Mm. Mm.
Hapa umeingia mikono salama askari wangu, na usikonde. Yani tunaweka mazingira sawa mpaka utaenda unapata. Na kama hata upajui, mimi ninaweza nikakupeleka na nikakufikisha mpaka kwa wanangu na nikakutafutia na mitikasi ya kuwa unafanya. Unasemaje? Basi mwanangu, kwanza sikiliza cha kufanya, chukua maji kwanza, ingia hapo kuna kibafu nyuma ukaoga, ukimaliza njoo nikakuchukulia msosi ule. Nimempokea sasa mtu mmoja namleta kwenye kile kigeti chetu Mafalala hiyo chini kule.
Mm.
Na kigeti chetu kule. Yaani ule ule mtaa mmoja huku kwa shilingi 10 10 wanapolala mateja kwa shilingi 10 10, afu huku sasa kuna vyumba unalipa hadi 50 50 sometime moja, eti hadi 50 ni 50 ya kimichika ya Mozambiki.
Mm.
Basi sisi tukawa tumechukua sasa kigeto chetu. Tunajua tena nikikinda nikipona, tukachukua kigeto chetu. Wageni wageni nini maomboi wanafika nini hawana pa kulala, na wapokea kwa sababu mgeni akiingia pale Maputo tu lazima atalala nje, omboi yoyote.
Yoyote.
Una pa kufikia pale, nani atakayekupokea? Na watu sasa hivi hawapokei maomboi kwa sababu wanakanyagiwa. Wanakanyagiwa vipi? Ngoja nifafanue vizuri. Wanawaharibia. Trust no, don't trust anyone. Yaani usimwamini mtu. Kutokana na nini? Watu washakandwa sana, washapigwa sana, washapigwa sana na maomboi, wanatuita sisi maomboi ya wapanda meli.
Sana.
Nyie masipawa, nyie mna haraka bwana. Na wengi kweli waliopita, yani madogo janja wenye haraka haraka wakifika pale, sometimes umemwacha na simu tu mara moja, au anakuambia bwana brother, naomba bwana nimpigie bwana ndugu yangu anitumie hela ili kesho ile niweze kupanda basi niende Joburg. Basi umemwacha na simu kama mbaya lako la kibabe nini, unashangaa kasepa nalo.
Kasepa nayo.
Mwingine umempeleka ndani ndio umemwamini, wale wanaojiweza weza wenye mambo ya maana, kamchukua kampeleka nyumbani kwake, kasafisha kila kitu, kajichenga midundo, viatu, nini, simu.
Mm.
Si unajua mtu umemkaribisha nyumbani anathaminisha vya muhimu muhimu, anajua kabisa hivi mimi nauza.
Mm.
Na Maputo na Mozambiki, hata fulana uliovaa hiyo inauzika mzee baba. Mtu anauza nguo imevaa iko mwilini, mtu kaivaa, mtu anaitaka anaithaminisha, blaza, hiyo niuzie hiyo, nikupe shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Sasa kutana na baharia tena mwendao, afu akiangalia kwenye kibegi chake zipo fulana hata tatu nne, hii tu anavua, anachukua hela, ndio hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kila kitu pale ni wengi sasa washakanyagiwa sana na kwenda. Kwa hiyo watu sasa hivi pale Maputo, na sio Maputo tu, mpaka South Africa yenyewe yote, mtu ampokee hiyo mboi, labda awe mwanaye, yani labda bibi anamjua ni mtaa mmoja, yani kindaki ndaki, kwamba huyu bwana Babu Seif mimi namjua kwao nini, ile fresh, mwanangu wa faida, yani ninamjua vile, ndo atampokea.
Mm. Anamjua mtaa mmoja yani,
Lakini mwingine bila hivyo utalala nje, yani nje kuna kuhusu, labda uwe na hela uingie mtamu ufikie ukachukue ka guest pale, hata ulale siku mbili tatu guest, lakini bado pia utalala guest siku mbili tatu, wiki mbili, kutokana na ile hela yako ulioingia nayo, na itaisha tu.
lakini bila hivyo. Mm.
Mseto wa nje unakuhusu ukiwa kama sipao, ukiwa kama baharia. Sijui umenisoma vizuri eh?
Nimekusoma.
Basi sasa watu wakawa wanaogopa, mimi ikabidi niwachukue wale mamboi sasa, nikawapeleka kwenye kigeto changu pale. Nikamwambia bwana Candice, huyu mimi ndugu yangu sasa, this is my homeboy, you know? My homeboy. Nikamwambia kabisa bwana, huyu hapa ni homeboy wangu na nini. Tena ninamdanganya tumetoka mtaa mmoja.
Mm.
Kwa hiyo yani ninamwamini yani. Sasa yule mwanangu sasa ninampanga.
Hapo uko mikono salama, tulia, niambie unataka kwenda wapi? Oh bwana blaza, mimi bwana ndo first time naingia huko, sipajui. Mimi nataka tu nifike tu niingie, nikapige meli au mimi niingie tu nikatafute maisha.
Mm.
Nikamwambia baridi. Maisha tu unayotafuta wewe, unataka maisha ya aina gani?
Mm.
Cha kwanza kumuuliza hicho, maisha unayoyatafuta wewe ni maisha ya aina gani?
Kaka ya aina gani?
Oh, mimi blaza, mimi hata kama kushika kwaju nitashika tu. Unajua ile maubui.
Hata kupanda mbele mimi napanda tu.
Mimi hata kupanda meli nitapanda tu. Yaani mimi nishachoka blaza maisha kwa unajua watoto panya road wanaoingia ingia wasela wao.
Eh, maisha ya bongo shachoka.
Yaani bongo mimi nishachoka bwana blaza. Yaani yeye lolote nitakalokutana nalo huko. Basi. Sasa mimi na kawaida moja. Na kusoma pale lazima tukae na mimi kwangu siku 3 hata wiki kwangu pale. Huku niwe nasoma kwanza tabia zako na wewe mwenyewe jinsi ulivyo uko vipi.
Uko vipi?
Yani lazima tukae pale kwangu wiki sometimes siku 3 4 na kusoma. Nikiona kabisa huyu tantalila nyingi ana papa papa sana. Ana papa papa kakulu. Yani kupapa papa kakulu, yani unaongea ongea sana, unachonga ngenga sana, umenielewa?
Unachonga ngenga sana.
Nikisha kuona ni mtu wa design ile tu basi mimi nitakufanyia tu mpango mwanangu. Sasa mboi, hebu uwasiliana na ndugu zako hapo ujichenge, maana mama mwenye nyumba hapa hataki ugeni, tuwe wengi, tumekuwa wengi, ndio nakukataa kwa staili hiyo. Sasa nikiona mwingine tena ndo mboi umeingia pale, ujiwezi ya pete ya rodo mpaka unge unge, ndio nakupa mtaa bwana, hapa ingia mwanangu maskani, uanze kusebenza, kutafuta msebenzo ufanye.
Mm. Mm.
Mwingine anaingia pale ana mboi wake, labda yuko Jobegi, yuko wapi, tunafanya communication pale. Bwana wewe niko naye hapa, basi uko naye brother, brother basi fanyie mpango bwana dogo janja huyo aje, nakutumia hela hapo mpandishe gari na nini, wewe si huku brother ushafika mwenyeji?
Mm.
Nikamwambia mimi huko kwangu bwana. Wewe nani kwani? Namtajia jina lingine tu lolote, sikutaka niwatajie majina yangu, jina yangu kabisa, kwa sababu mimi kule chata, mimi kule chata afu nishaharibu.
Eh, kwa usharibu
Kwa hiyo wengi sana nikiongea nao tu naona kwa siwatajii bwana Tyreese huyo, kwa sababu wewe kule nina, yani nina vimeo kibao. Kwa hiyo wengi mimi bwana fulani sometimes namtajia jina la Black, nilikuwa napenda sana kuitumia jina hilo la Black.
black. Eh.
Bwana mimi Black, na wengi wao wengi na wengine wananijua kwa Black, wengine nyeusi au mweusi. Ndio nilikuwa najiita hiyo sometime moja. Mimi fulani, kwa hiyo poa basi umempokea mdogo wangu, msafirishe basi hapo. Hapo mimi nakutumia uzushi hapo, mpandishe gari au kama vipi brother unaonaje uje naye? Nikamwambia mimi naweza nikaja naye, sema kama vipi uje umpokelee hapo boda, kwa sababu mimi uko pasipoti sina. Pasipoti yangu bwana iliungua moto hapo, kwa hiyo wataniayusha bwana. Basi brother sikiliza, kama vipi wewe njoo ukishafika hapo boda nini ile, mimi nitakuja kumchukua. Kwa poa. Nilivyowasiliana ndugu zake yule mtoto, hapo nishaka naye siku 3 4 mpaka wiki.
Mm. Mm.
Na namwangalia yule mtoto kwanza ana mtoto gani, yukoje na nini. Nikishagundua tu basi poa, huyu anifaa. Sasa kuna mtoto mmoja zikawa nimempokea ikawa zimeiva na nini, achana na wale wawili Omari na wale Omari wawili wale. Wale Omari wawili wale niliwachoka kutokana na watoto wanapapa wanachonga chonga sana ngenga, yani wanapapa sana hapo hayawezi. Sijui umenielewa vizuri. Hawawezi vipi?
Wanaongea.
Siku moja nikamchukua mmoja nikamwambia twenzetu unionyeshe show. Wewe si unasema bongo ulikuwa unakinda sijui nini, si ndio nyie ndio panya road, tuingie road basi mwanangu.
Mm. Tuingie rodi. Mm.
Sijui umenisoma?
Mm.
Niliwatesti niliwachukua wawili tukaingia nao road.
Mm.
Siku ya kwanza mimi nikamwambia sasa hebu nataka unionyeshe wanangu show za kibongo huko mlikuwa mnafanyaje. Mimi nikamwambia niko hapa msiogope, yani kindeni kama mlivyokuwa mnakinda bongo.
Mm. Mm.
Hapa sio bongo, yani hapa baridi tu.
Mm.
Nyie kindeni kama mnavyokinda bongo, kama mlivyokuwa mnakinda bongo.
Bongo. Mm.
Basi watoto leo wanambwela, unajua zile wale wanambwela.
Mm.
Sasa walikuwa wanambwela nini? Mimi ikabidi nimchukue mmoja pale nianze kumpeleka yule wa Cape Town.
Mm.
Nikamfanyia mpango pale, nikampeleka hadi pale Park Station, nikampeleka pale station, nikamwaikia lori, nikapata lori pale ambalo linaenda Cape Town.
Mm.
Bwana mdogo wangu bwana huyo, nikamrudisha dereva pale.
Mm.
Umeona bwana, dereva akamchukua akaondoka.
Mm.
Na yule mwingine wa Jozi yule, Jozi sasa pale mimi kuna dogo janja
Mhm.
mmoja na zinaiva naye nilikuwa na namba yake, nikamuunganisha bwana, mdogo wangu huyo anakuja bwana hapo mpokee na nini.
Mm.
Yule kaenda kafika Jobegi sasa, kapokelewa Jobegi, akawa ameishi zake Jobegi wale Omari wawili sasa.
Anaenda. Mm.
Kwanza kaenda zake Cape Town, wa pili kaenda zake Jozi.
Mm. Tube juzi.
Jozi. Sasa nikaja kupokea sasa wale wengine sasa kuna watoto wengine wawili wameingia. Wale watoto wawili wameingia siku hiyo sasa, mmoja nikamtest kama hivyo, twenzetu rodi.
Mm.
Mimi kama kawaida yangu natoka huko wanangu wanaugulia maumivu yao na nawatibia wanangu, siwaruhusu watoke.
Mm. Haya.
Yeye na Uche na mwanangu na mchumba wangu Candice.
Mm.
Unajua wao wapo zao nyumbani. Yule nikamchukua nikamwambia tuanze turudi. Basi kweli mwanangu yule mtoto mmoja yule alinionyesha show hiyo, huyo anaitwa Mudi.
Mm.
Yule mtoto anaitwa Mudi, afu chafu moja inatokea Yombo moja hiyo.
Mm.
Huko huko Yombo huko sijui kwa Yombo sijui kwa kila kala sijui Yombo gani. Ah, sijui Yombo gani yule mtu ile chafu ile mwanangu ya sijui anatokea sijui kwa kila kala sijui Yombo gani. Hiyo chafu inaitwa Mudi hiyo eh. Umeona bwana? Ile chafu yangu Mudi na ile mtoto yule nilimkubali. Kweli anayaweza kweli, afu ana nia ya kutafuta kweli maisha. Kutokana alikuwa na ghadhabu kweli.
Mm.
Afu Bongo mpaka alikuwa analetewa sana dharau na wazee, wazazi wake mpaka masista zake.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Kwa hiyo mpaka wewe umebadilika.
Heshima yenyewe nyumbani ikawa hamna Bongo.
Mm.
Mpaka sasa ikafikia hatua yeye awe tena panya rodi, akawakina yani mwenyewe Bongo kwenye panya rodi kweli, yani panya kweli.
Mm. Mm.
Ili panya vile ambavyo visikii yani vinang'ata afu vinapuliza yani panya kweli kweli yani Bongo. Sasa huko wenyewe akataka wamtupe.
Mm. Mm.
Kaingia na mikovukovu akikuvulia kofia mwenyewe utaona yes. Hii kweli nayo ilikuwa chafu.
Mm.
Hii na mikovukovu kichwani humu, mipanga panga ya wananchi nini, kanielezea minoma noma ya huko Bongo huko. Yaani ilikuwa naye nusu tu wamtupe. Nikamwambia basi baridi mwanangu, huku ulipoingia huko mikono salama.
Mm.
Kuanzia kwangu mimi hapo umefika kwa mikono salama na nini baridi yako brother, mitikasi nini? Nikamwambia wala usikonde. Yaani hapo upo mikono salama mwanangu. Yaani utoa hofu.
Mm.
Namtoa hofu pale na nini, nikawa nimempitisha nimemkubali. Nikamchukua siku ya kwanza, nikamwambia mwanangu, hebu tuenzetu kwa tukatafute riziki kidogo. Tukaenda zake road, sasa tukaenda mitaa ya Basha kule.
Mm.
Hii mdogo mdogo mwanangu, tunaenda Basha na mwanangu Mudi sasa. Tumeenda Basha mwanangu, tumefika Basha.
Mm.
Nikawa nimemwona Sister Du mmoja nimempoint.
Mm.
Kumbe yule Sister Du yuko na Basha yake. Alafu yule Sister Du mwanajeshi. Yule Basha yake sijui anafanya kazi wapi, lakini kama watakupo nahisi kama sio kitengo alikuwaga kitengo pamoja au vipi, lakini wanafahamiana na nini, hata kwa sababu kuna vitambulisho nilivyoona, kitambulisho alichokitoa wakati anapanda gari pale, nikiona kitambulisho chake na nini, nikaona mbona kama walikuwa depo moja, poa, no sweat. Yule dada mimi nikawa nishampoint kwenda kumkinda, si unajua zile ila nikampanga mwanangu sasa Mudi, nikamwambia oya, show unaweza kunipigia hiyo? Nikamwambia show ipi? Nikamwambia kazi hapo Sister Du unamuona hapo yupo na bahasha yake. Sasa huyu wewe tukamkindia. Sasa blaza hapa ile dogo sana niambia. Blaza hapa sasa tatizo nini unajua blaza? Hapa mimi pulling huyo blaza huyo mimi atanizidi pulling. Hapo sasa tunaongea Kiswahili sasa.
Mm.
Umeona hiyo hapo mtu yote hawaelewi, wengine wanatushangaa tu. Si unajua zile kwenye daladala.
Mm. Mm.
Wanatushangaa tu.
Mm.
Mimi nikamwambia mwanangu show hiyo hapo hiyo unasemaje? Ah, mimi sasa hapo huyo kama hao wako pamoja mimi kitakachonizidi pulling tu, jamaa na weight huyo, si unajua ile weight yake kubwa, lakini kama weight yake ni kwa kawaida tu, mimi wote wawili hawanisumbui hao. Nikamwambia basi baridi, wewe unasemaje? Ah, mimi bwana weight inanisumbua, ila kama ningekuwa na dude, dude baridi. Nikamwambia basi baridi, dude nini? Bapa panga, si unajua ningekuwa nayo baridi anisumbui na weight yake.
Mm.
Mimi nikamwambia ah, basi poa, haina noma, ngoja tukishuka.
Mm.
Tukishafika Basha pale town. Kweli tumefika pale, tumeshuka Basha pale, kwa sababu si ndio pale town. Mimi nikamwambia dogo nisubiri mara moja hapa nakuja. Sema mchezeshee hapo huyu hapo brother menu na sister du. Yaani cheza naye hapo utanikuta hapa. Mimi nikawa nimejibanza sehemu, naambia nisubiri, wewe mfuatilie huyo, afu mimi utanikuta hapa. Kweli tulivyoshuka pale, dogo akawa anamfuatilia yule sister du na yule brother menu. Kanona, unajua kanona. Wamenona ni dogo kamfuatilia kamfuatilia, ah, bwana kaja kumkuku mkuku. Oa blaza, nimewacha pale, umeona wameagizia chai wanakunywa kuna ile kefu moja pale. Wanaagizia chai. Kaambia baridi wanaagizia chai. Basi no sweat. Sasa nenda kawasikilizie pale pale, nielekeze wanakula sehemu gani chai hapo.
Mm.
Kweli kanielekeza dogo ile restaurant wanaokaa ile waliokuwa wanakunywa chai. Basi mimi nikatoka pale, ikabidi niende nikanunue dude. Nikanunua dude yani bapa ni nikanunua bapa chapa jogoli bidhaa zile nahisi sijui inatoka Bongo, chapa jogoo ina jogoo ile panga.
Bapa ni panga. Ah.
Nikachukua dude kubwa tu nikafunga funga na gazeti na nini, nikaliingiza kwenye jinsi likawa limekaa hapa pembeni hapa.
Mm.
Likawa limekaa hapa pembeni. Afu nimevaa suruali yangu kama kawaida, natembea huku.